Mzee yuko amekaa na viazi na kijiko, vingine kama mdomoni vimejaa viazi. Nikasema, mzee Msoso, sasa wewe uzee umekwisha, wewe mbona unalala na viazi mdomoni kwa nini? Uamke, ni pombe nimekuletea unywe, ndio uje kunywa vilabuni. Nikakuta kimya. Baba Msoso amka, aamke. Baba Msoso amke, nikakuta kimya. Nikamshika usoni, nikakuta wa baridi. Nikamshika mikono, nikakuta ya baridi. Nikamkamata miguu, nikakuta ya baridi. Nikakimbia nje, nikapiga yowe. Uwi jamani, mkimbie huku. Mkimbie kwa baba Msoso anaumwa humu ndani. Watu walikuwa kijiweni kule bondeni, wakapandisha wote, wakaingia mle ndani. Walivyoingia mle ndani wakakuta yani ana homa kali, wakamnyanyua wakamlaza kwenye kochi. Huruma ndiye akauliza akasema, shangazi atakuwa yuko wapi? Nikasema shangazi, mama Kanisia alisema anaenda kuchuma mboga. Ndiye akasema ngoja nimpigie simu. Huruma ndiye anapiga simu, ikasikika ndani. Nikasema simu inasikika ndani, Huruma uingie uangalie. Huruma ndiye akasema lakini shangazi huwa analala huko. Nikasema mara ya kwanza alikuwa analala huko, ingia. Huruma akaingia ndani, akarudi akaniambia mbona na wandani amekwisha, naye wa baridi kabisa. Na mimi nikaingia kuta mama yule kweli shingoni ana kufuli pamoja na funguo, simu inaita ipo shingoni, mkono mmoja amekamata lambo, mkono mmoja amelalia hivi, amelala chini chini kabisa. Katoka ni shangazi yake,
Na huyo Huruma ni nani yake? Alikuwa anakaa naye.
yani ni shangazi yake wa karibu.
Okay. Na pengine ulivyokuwa unafika unamuona baba kwa mara ya kwanza, alikuwa kwenye hali gani? Alikuwa anapumua? Alikuwa ameumia? Alikuwa?
Nilikuta hapumui, viazi alivyochota sijui mara ya mwisho vimejaa mdomoni, alitafuna vingine viko vimedondokea huku na meno yametoka yapo huku.
Na baada ya kufika, ndugu, jamaa na majirani, nini kiliendelea?
Ndio walivyofika pale, ndio wakamnyanyua, wakatengeneza kochi, kuna makochi yale marefu, wakamnyanyua wakamlaza vizuri, ndio wakapiga simu kwa mwenyekiti, mwenyekiti ndio akafika, ndio wakapiga simu hospitali, kaja kachukua gari wakawapeleka hospitali.
Na pengine ulisema kwamba walikuwa wanajaribu kuangalia kama watakuwa labda
Kwa hapumui kabisa, alikuwa hapumui kabisa. Ambacho kilituamini kuwa mle ndani ni radi, kwa maana yule mama wa ndani aliyedondoka kule tukakuta shingoni huku ameungua hivi.
Okay.